Na hapa tunachukua pia faida nyingine hapa aliposema si vibaya aljimau alhalal au watu alhalal. Mtu mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe, mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe kula kujiepusha na kitendo cha istimna. Kitendo cha istimna ajiepushe mwanafunzi na kitendo hicho kama hajaoa, kama wanavyoita nikahul yadi, na nielewa aladatu sirriya. Hamjafahamu? Hamjafahamu au mwajitia hamjafahamu? Kujiepusha na kitendo hicho, mwanafunzi anatakiwa ajiepushe na alada sirriya, kwa sababu inadhoofisha ule uume wake, inasababisha baadhi ya matatizo. Mara kwa mara inatokea kuwashwa washwa katika ile uume wake, mara mara inatokea kutoka vitu ambavyo havieleweki, ifrazati zinatoka katika ile uume wake kwa sababu ya kutumia ile al-adatu sirriya au nikahu liyad. Kwa mwanafunzi anatakiwa ajiepushe, afanye subra. Mara kwa mara anasema as-sawm. Mtume ameweka tiba kwa wale ambao hawana uwezo wa kuoa, ameweka tiba nzuri sana. Faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wanasema wale wataalamu, vijana wa kiume wa kivulana wanafanya sana hii kitendo hiki kuliko wasichana ambao hawajaolewa. Wasichana ambao hawajaolewa wanajizuia zaidi na kitendo kile kuliko wavulana ambao hawajaoa. Hamjafahamu? Wavulana ambao hawajaoa wanatumia sana hiyo al-adatu sirriya, kujipulipuli. Wacheni. Kama mtu ana ada hiyo anajiumiza mwenyewe, anajidhuru mwenyewe. Mpaka wakati wa kuoa anajiona kwamba do, haya hawezi tena. Kwa sababu gani? Alikuwa kule akifanya hivyo. Kwa msichafue vyoo jamaa.